Vitongoji ni uchaguzi ambao utaratibiwa na kusimamiwa na halmashauri zetu za wilaya kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Wakati wa uchaguzi mkuu, kwa maana ya mwakani ule wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Sawa? Daftari lile mwaka huu 2024 litakuja kuhuishwa kwenye vile vituo vile ambavyo walikuwa wanaandikisha wapiga kura. Kwa hiyo daftari litakuja kuhuishwa tena kwa sababu kuna watu walikuwepo 2020, sio? Sasa hivi wengine wamefariki. Wengine walikuwepo sasa hivi wamehama. Wengine hawakuwepo sasa hivi wamehamia. Lakini tukumbuke kwamba tulikuwa na vijana ambao hawajafika umri wa miaka 18 wa kupiga kura. Sasa hivi wamefika umri wa miaka 18. Kwa hiyo daftari hilo linahuishwa mwaka huu kwa ajili ya uchaguzi wa 2025. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo hili tunalozungumzia hapa linatutengenezea mazingira ya kujiandaa na uchaguzi wetu huu wa sasa hivi, lakini vile vile ndio ambayo itatupa takwimu ya uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo sisi sawa sawa na nguo ya Ijumaa tumeifua lini? Jumatano. Kwa sababu Alhamisi mvua inaweza ikanyesha. Tumeona ukiifua Jumatano itanyunya nyunya maji kidogo kidogo, Alhamisi hata kama mvua ikanyesha tunakwenda kupiga pasi, kazi inaendelea, sio? Au tunaiweka hata jikoni. Inapigwa na moshi, kesho utavaa hata kama inanuka moshi. Tunaelewa vizuri? Hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nimesema mwanzoni nyinyi ndio nyonga ya Chama cha Mapinduzi. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo ondoa hofu mjumbe wangu, daftari ile linakuja kuhuishwa. Sasa hivi Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa na marekebisho ya kisheria. Nadhani mlisikia bungeni mwezi wa pili, mnakumbuka? Kwa hiyo tume nayo ile vile ina marekebisho ya kisheria. Kuna taratibu kidogo ambazo zitabadilika badilika kidogo ndani ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini huko tunakokwenda hata uchaguzi huu wa vijiji na vitongoji utafanyika chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini sio kwa mwaka huu. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo hii ni lazima tuifanye kwa sababu tunakwenda kuratibu idadi ya wapiga kura katika kila shina. Tunaelewana? Katika kila shina tutajua wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wangapi. Wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanatupa takwimu kwamba sisi hapa kabla ya mtu mwingine yote kuingia, wao kwa kuwepo wao wanachama wa Chama cha Mapinduzi tayari tuna mtaji wa kuanzia, sio? Ametolea mfano mzee hapa ana watu labda 70 kwenye lile shina lake. Inawezekana katika watu 70, watu 50 ndio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo zile kura 50 zile za wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunazihesabu kabisa kwamba hizi 50 katika kitongoji hizi za kwetu. Tunaelewana? Sasa hizi 20 ambazo sio za Chama cha Mapinduzi, je, ziko wapi? Tunaziangalia. Atapiga tiki kwenye kafu, tunaangalia hivi hapa hawa wanachama wa kafu wako wangapi? Wako watano. Chadema wako wangapi? Wako wawili. Tumeelewa. Na ACT wako wangapi? Wako 10. Tunajua hapa tuna kura 17 ambazo nini? Sio za kwetu. Sawa, tunazipataje? Kwa ile kamati ile inayozungumza katibu hapa inaanza kufanya kazi. Jamani, mgombea wetu sisi ndio bora. Umeelewa? Kwa sababu hapa ACT haitasimamisha mgombea. Lakini nyinyi mnaishi hapa. Kwa hiyo kiongozi wenu ni wa chama cha nini? Mapinduzi. Tuungeni mkono, tunapata zile 2 za ACT. Tunapata zile 11 za nini? Za kafu. Matokeo yake katika shina leo tunajua kwamba kura zote 70 ni za nini? Za Chama cha Mapinduzi. Ndio lengo la daftari hili. Umeelewa babangu? Karibu kama.